Karibu kwenye ripoti za Komba TV. Make sure umesubscribe, umeshare, umelike na kucomment. Tupo kwa kusogezea pia update kutoka hapa Komba TV, na leo tuko na taarifa kutoka kwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na aliyekuwa pia mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Humphrey Harrison Polepole, ambapo ametangaza kujiuzulu balozi leo Julai 13 mwaka 2025. Polepole aliandika hivi, amesema kwamba yahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu, naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi, Machi 2022, Aprili 2023 na Havana, Cuba, Aprili 2023 hadi Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kuwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli ya uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi kukiuka misingi, utamaduni na desturi ya Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa na msingi wa kukihusisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura angavu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu? Mtu, kikundi, chama au taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa la nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na natumaini kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti na miiko ya nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa akaweka sahihi yake hapo na chini akaandika pia jina lake Humphrey Harrison Polepole. Nakala Katibu Mkuu, Wizara wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma. Hiyo ni Barua pia ya wazi ambayo imeandikwa pia na balozi wa Tanzania nchini Cuba na aliyekuwa pia mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Humphrey Harrison Polepole, ambapo ametangaza kujiuzulu rasmi. Kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye barua naamini kinajieleza tosha na kile ambacho alikuwa anakimaanisha pia kwenye moyo wake. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuendelea pia kupata ripoti safi kutokea hapa Komba TV.